Akizungumza mara baada ya kukagua gari hizo zikiwa zimepakia mchanga, magogo, mbao na mawe huko idara ya misitu Maruhubi, Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Lulu Mshamu Abdallah amelaani vitendo vinavyofanywa vya uharibifu wa mali asili na amewataka masheha na jamii kushirikiana na serikali katika kudhibiti hali hiyo.
Ninalaani sana kitendo hichi walichokifanya hawa ndugu zetu. Lazima niseme ndugu zetu kwa sababu ni wananchi wa hapa ambao hawana uchungu labda na nchi hii. Ninalaani sana kitendo hicho walichokifanya cha kuharibu mali asili na pia kuchukua mali asili bila ya kibali maalum.
Mapema mkurugenzi wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka ndugu Yusuf Kombo amesema katika kipindi cha wiki za mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, uharibifu mkubwa wa mali asili umekuwa ukifanyika hasa nyakati za jioni na usiku.
Hasara kwa taifa. Tulikuwa tunashajiisha kwamba jamii wakiwemo masheha katika maeneo yao na wasaidizi wao watusaidie katika usimamizi wa rasilimali zetu. Vinginevyo tunachokiangamiza ni kisiwa chetu.
Wamiliki na madereva wa gari hizo wanachukuliwa hatua za kisheria pamoja na kutozwa faini. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.